Wa Mungu.
That thought is increasing the godness, the greatness of God.
Kabla Mtume Paulo hajakutana na Mungu, alikuwa ni mtesi wa kanisa katika historia ya Mtume Paulo.
Before Paul met Jesus, he was the destruction into the body of the Christ.
Lakini baada ya kukutana na Yesu alibadilisha fikra, akawa mhubiri wa Injili.
But after meeting Jesus, he became the preacher because he was changed in his thoughts.
Tutasoma katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa 2.
We will read in Romans 12, verse 2. It says,
Msifuatishe namna ya dunia hii.
do not conform to this world.
Hapa inamaanisha kwamba usikubali mawazo na desturi na tabia za dunia zikutawale kama Mkristo.
It says that do not govern by the culture, by the mind that other people are covered with.
Mkristo anapaswa kuishi
The Christian should live
kwa viwango ambavyo Mungu anapenda, si kwa viwango vya ulimwengu.
into dimensions that God loves. It's not the dimension of that world love.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hapa anaposema mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu,
Here when he say conform, be transformed by renewing your mind,
hapa anamaanisha kwamba neno la Mungu linafanya mabadiliko ya kweli, na hayo mabadiliko huanza katika fikra za Mkristo.
it means that the word of God is renewing the mind, and that it deals with the mind of the Christian.
Pia anaposema mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu,
And here it say, so as you can know the love of Jesus, the love of God,
anamaanisha kwamba
it means that
Mkristo anapaswa kujua kile ambacho Mungu anataka afanye
Christians should know what God needs you to do.
na afanye maamuzi ya kuongezeka.
And so he made the choice of increasing.
Hapa tunaona mfano Zakayo.
Here we see Zacchaeus.
Zakayo katika Biblia inaonyesha kwamba alikuwa anafanya matendo ambayo hayakumpendeza Mungu.
Zacchaeus seems to not have the things that not pleasing God.
Alikuwa anafanya matendo
He was doing actions that
ambayo yanakuwa yanamnufaisha yeye mwenyewe.
it was for himself.
Lakini baada ya kukutana na Mungu akaamua kurudisha na zile fedha ambazo alikuwa anatoza watu kinyume na sheria.
But after meeting Jesus, he decided to even pay back what he was taken before.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mtaniwia radhi jamani, leo ndo first day toka nimeokoka, nimezaliwa kusimama mbele yenu. Kwa hiyo naona sitakuwa, yani sitahubiri kama wengine walivyokuwa wanahubiri jamani. Mimi ndo first day kabisa.
You will excuse me, this is my first day after I've been born again to stand before people.
Faida ya pili ya kukombolewa fikra
Another importance of being saved in your mind
ni kushinda mawazo mabaya.
is to conquer the bad thought,
Mfano wasiwasi, chuki,
like fear, hate,
tamaa.
lust.
Mungu anaangalia fikra za moyoni na wala sio matendo ya nje ya Mkristo.
God is looking to the inner thoughts and not just outside actions.
Na tunajua kwamba
And we know that
ukuu wa Mungu unaanzia nini wewe unawaza ndani ya moyo wako.
the greatness of God is starting from what do you think about God in you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Pia tutasoma katika Samueli wa kwanza 16
We will read 1 Samuel 6.
mstari wa 7.
1 Samuel chapter 6, verse 7.
Biblia inasema, lakini Bwana akamwambia Samweli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, Kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo.
Amina.
Amen.
Hapa Biblia inamaanisha kwamba
Here the Bible is meaning that
kila kitu kinachojaza moyoni, kila kitu kilichopo ndani ya moyo wa mtu ndivyo mtu alivyo.
everything that is inside the heart of someone, that is how that somebody is.
Hii inaonyesha kwamba fikra za mtu zina mchango mkubwa sana katika maisha na tabia zake kama Mkristo.
This shows that the thoughts of someone is having the contribution, the big contribution to his life and to his faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Pia tutasoma katika kitabu cha Wafilipi 4.
We also read Philippians chapter 4, verse 8.
Hapa tunaona kwamba faida nyingine ya kuwa kukombolewa kwa fikra kwa Mkristo inakusaidia kufanya maamuzi sahihi na kupata amani ya moyo.
Another advantage of being saved in your mind, it helps you to make a good choice and what?
Na kufanya kupata amani ya moyo.
And to gain the peace of Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kukombolewa fikra kwa Mkristo kunatusaidia kufanya maamuzi sahihi na ya kweli, maana ukiwa umekombolewa fikra
Yes, it helps us to make a good choice.
inakusaidia kufanya matendo ambayo yanampendeza Mungu.
It is because it helps you to do things that makes you do things that pleasing God.
Kuna mfano katika Biblia pale Samuel wa kwanza
For instance, in the Bible, in 1 Samuel
16 pale ukianzia mstari wa kwanza anasema,
16 from verse 1,
anaonyesha kwamba watu walikuwa na mawazo tofauti na Mungu anavyowaza juu ya mtu.
it shows that people have a different thoughts from God, how God think, and they think it was different.
Ni pale Mungu ambapo alimtuma Samueli kwenda kwa Yese
It's where that God tells Samuel to go to Jesse
baada ya kumkataa
after denying the Saul.
mfalme Sauli.
Yes.
Pale akamtuma kwamba pale watu walikuwa na mawazo tofauti kwamba wale watoto wa Yese, wale uzaliwa wa kwanza,
So there we see Samuel, he had a different thought.
walikuwa wanaona kwamba wao ndio wanaofaa kuwa kutakaswa, kupakwa mafuta.
And they were seeing that themselves as they were deserving that chance.
Lakini Mungu yeye alikuwa anaona tofauti na mawazo ya binadamu tunavyowaza sisi.
But God was different from their thoughts.
Na alipofika kwa Yese, Yese alileta wale watoto wake ambao wanaona kabisa ndio wanaofaa.
And Jesse was bringing his children that he thought they deserve.
Lakini yote yalikuwa sio mapenzi ya Mungu. Mungu alikuwa amemwandaa mtu wake wa pekee.
But God was prepared another person apart from them.
Ndio akaagiza kwamba Daudi aletwe kutoka machungani.
And that's why he sent David to be taken so he can be sanctified.
Hapo inatuonyesha kwamba kuna tofauti kati ya fikra ambazo Mungu anatuwazia na fikra ambazo Mungu anawazia watu wake.
So now we see the difference from what we think and what God thinks about his people.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Na nitoe shuhuda kidogo kwangu mimi peke yangu.
Yes, let me give the... It is about myself.
Mimi kipindi cha nyuma,
In previous days,
kutokana na familia yangu nilotokea, mimi mtu wa Kilimanjaro.
yes, I'm from Kilimanjaro.
Watu walivyokuwa wananichukulia na watu walivyokuwa wanaiona familia yetu ilivyo.
The way people will see us and when they depending on our family, when they look at our family, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanaona kwamba yani familia yetu sisi hakuna mtu ambaye anavuka form 4 kwenda mbele.
They were seeing that in our family, nobody gonna finish from 4 to proceed.
Bwana Yesu asifiwe. Na kwa vile ni binadamu sio Mungu, waliwaza ya kwao ambao wanaweza kuyawaza, wakayasema.
And because they were people, they were think what they can think and they said.
Lakini Mungu yeye alikuwa anawaza tofauti na wao wanavyokuwa wanawaza.
But God was thinking differently from them.
Nakumbuka baada ya kumaliza mtihani wa kidato cha 4, kabla hatujamaliza
I remember after finishing my Form 4 exam, before we finish,
walitoa utabiri
they prophesied
kwamba ukoo wetu mzima hatutofaulu.
that our clan will never accomplish.
Hiyo inatokana na taratibu za kifamilia, niseme nguvu za familia, madhabahu yaliokuwa katika familia yetu.
It is due to there's a cultural things from her family.
Lakini kwa hao ambao walisema kwamba hatutovuka, mimi nikawa mmoja, nikawa nimevuka.
But when they saying that, I am the one that passed that.
Hawakuishia hapo, wakatabiri tena sitopata ada ya kwenda kusoma.
They proceed prophesying and they say you will never get school fees.
Lakini namshukuru Mungu
But I'm thank God.
hayakutokea, maana fikra za mwanadamu ni tofauti na Mungu anavyomwazia mtu.
It has never been like how they prophesy. Because how man think is different from how God think.
Mpaka leo waliosema sitovuka form 4, sitofaulu, tutaishilia tu huko huko vijijini kulima, leo hii niko degree.
The one who says that we will never accomplish, now I'm in degree.
Kwa hiyo hapa tunaona kwamba
So we see
fikra ni kitu cha muhimu sana katika maisha ya Mkristo.
thoughts, good thoughts is better thing in the life of Christian.
Na mtu aliokoka, yani Mkristo kuwa umeokoka, unatakiwa usiwaze, yani usiwaze mawazo sawa na mtu ambaye hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe.
And the born again people, you shall not think about how other people think.
Ndio maana Mungu alitaka kila Mkristo ambaye anaamini na kumkubali kuwa mkombozi wa maisha yake,
That's why God asked for the one who believes that Jesus is Lord and Savior for her life,
lazima awe na fikra tofauti ili kumtofautisha na mtu wa duniani.
he must have the different thought to be differentiated from those on the earth.
Pia kukombolewa fikra ni somo refu sana, lakini mimi nitakuwa na summarize maana
Yes, but to be saved in mind is very long, very, very long subject, but I will be summarizing it.
so masters. Pia kukua kifikra na kukombolewa inakusaidia kukua kiroho,
And also to be saved in mind, it helps you to increase spiritually.
maana Roho Mtakatifu anakuwa ndani yako,
Because Holy Spirit is increasing in you.
anakuongoza namna ya kufanya mambo yako.
He guiding you how to do your things.
Kuna jinsi ya kukombolewa kifikra.
Now, there is a how to be saved in mind.
Bwana Yesu asifiwe. Tunajua neno la Mungu lina kanuni.
We know,
Hakuna kitu ambacho kinafanyika bila kanuni.
yes, even the Word of God has its aspects.
Ili ukombolewe kiroho, kifikra,
In order to be saved in your mind,
lazima kusoma neno la Mungu na kulitafakari kila siku.
you must read the Word of God and meditate it every day.
Mkristo
A Christian,
ambaye Roho Mtakatifu anakuwa ndani yako,
that's the Holy Spirit is in you,
lazima
you must have an attitude.
uwe na muda wa kila siku kusoma neno, angalau mlango mmoja kutafakari, na kuutafsiri.
You must have time. At least you have to do it one day and meditate it.
Pia ili ukombolewe fikra inakuhitaji kuomba uongozi wa Roho Mtakatifu.
But it also needs you to pray about the guidance of Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Pia ni kutii neno la Mungu kivitendo.
But also to be submissive in the word of God physically.
Hapa hivi nijitolee mimi mfano mimi mwenyewe.
I will give my own example.
Kutii neno la Mungu kwa vitendo.
To be submissive in the word of God in action.
Mimi ni mtu wa kwanza ambao nilikuwa nimepangiwa Jumapili kuhubiri asubuhi, lakini kwa sababu zangu mimi
Yes, I'm the one that was appointed to preach the last Sunday, but I have many reasons, many excuses.
nikawa nimepata sababu, maana binadamu hatuishiwi sababu.
And so I've got the excuses.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa baada ya kukataa na kuja kuambiwa kwamba nilikataa, da ikaniuma.
Yes, after denying it, it sometimes pained me after somebody told me that.
Bwana Yesu asifiwe. Maana sikuwa na sababu ya msingi,
Because there was no any good reason.
ila nilikuwa naogopa tu.
I was afraid.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hapo hivyo inatuonyesha kwamba kutii neno la Mungu kwa vitendo ni namna ya watumishi wa Mungu wanavyokuelekesha kufanya jambo na kulitii.
So here, being submissive in the word of God in action is to respect what man of God tell you to do in action.
Na Roho Mtakatifu anavyokujilia kwa njia mbalimbali, mfano ndoto.
And our Holy Spirit is speaking you through vision, dreams,
Maana Mungu ana njia nyingi za kusema na mtu.
because God has many ways to speak to somebody.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunaona kwamba kukombolewa fikra ni kitu cha muhimu sana.
Now we see being saved, mind, it is very important thing, essential thing.
Maana kukombolewa kwa fikra kuna kusababishia kwamba kupata marafiki ambao ni sahihi,
Because it may lead you to get the good friends
kuwa karibu na Mungu, Roho Mtakatifu kutumia kwa nyanja mbalimbali.
that Holy Spirit will use them through any other means.
Maana fikra ni mtazamo au ni nia ya ndani ya mtu ambayo inaleta outcome katika maisha yake.
So now the mind is how someone is seeing something in his life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa leo niishie hapo. Mungu awabariki.
I would like to end there, and God bless you.
Naomba nimshukuru Mungu.
Let me thank God for this.
Asante Mtakatifu kwa neno hili la asubuhi ya leo. Tunakushukuru Mungu maana umesema nasi. Tunakuomba Roho Mtakatifu ukalisimamie neno lako, yale yote ambayo nimeenda kuyasema. Roho Mtakatifu ukawajalie watumishi wako wakapate kulitafakari kwa upana. Katika jina la Yesu nimeomba machache nikiamini Mungu utaenda kutenda yote sawasawa na neno lako.
Amen. Unaweza kuongeza makofi kwa ajili yake. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe.